Zote, watu ambao wana watu nyuma yao. Na kwa sababu hiyo sasa nilitaka niseme kidogo mambo machache ambayo yatatusaidia kama ministry kuweza kuwafikia hao watu na watu wengine wowote ambao Mungu ametupa neema ya kuwakutana nao katika kazi zetu na biashara zetu za Jumatatu mpaka Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi ndani ya moyo wangu nimekuwa mimi binafsi napenda secular music na wafuatilia na nimekuwa natamani sema hawa watu wana watu wengi nyuma yao, maelfu, mamilioni. Mziki wa mziki ya Bongo Flava. Mziki ya Bongo Flava mimi nimekuwa naipenda na nimekuwa naifuatilia. Nadhani nafuatilia sana, hata Sadi anajua. Na ni kawaida yetu tukikaa kuwa tunapanga kwamba hii ngoma kali sana, hii ya kitoto, hii hivi hivi. Lakini nimekuwa natamani kwamba nani anawafikia wale watu, kwa sababu ni watu ambao akitokea au akionekana, sijui kwa nini imani iliwaweka mbali nao sana, sijui kwa nini. So sasa hivi wamevuta masi ya vijana wengi na wana sauti, wana uongozi kwa vijana wa moja kwa moja kuliko mapadri na wachungaji. Of which sasa kama kwa namna yoyote tungepata nafasi ya kuwahudumia na wana uzima sisi tuko nao, wao wako kwenye nafasi ya kuathiri watu wengi zaidi labda kuliko ambavyo sisi tunaathiri. Na hii huduma ni kati ya huduma ambayo ni mojawapo sana na inaenda mbele katika kuwafikia watu hao, kuwafikia watu hao. Na ipo neema ya kuwafikia anyhow, ipo neema. Wanapokutana na ninyi wako comfortable kuwa pamoja na ninyi. Na kwa mantiki hiyo, na Shama yuko wapi? Aje karibu, nitakuwa namtoletolea mifano. Na kwa mantiki hiyo sasa, vijana kama kina Shama hawapasi kutokea na hizi satini huku chini kama hivi. Imagine Shama unaniangusha bana. You man. Hivi unajua mimi nakuamini sana kwa ajili ya washikaji zangu kama kina Dogo Aslay, kama kina nani, kina nani. Sasa unajua unaweza ukatokea ukamtisha. Huonekani mshikaji na vitu kama hivyo. So help me another time. Amen. Kwa hiyo nafahamu kuna neema ya kukutana na watu kama hao, si ndio? Hata nataka niseme tu foundation of things ya vitu ambavyo vitatusaidia tuwe na mikono katika hao watu ambapo wakikutana na sisi ni watu ambao wamekutana na uzima na hawawezi kupinga, watu ambao wamekutana na upendo na hawawezi kureject. Wakikutana na dini na wao wana dini zao na wanaweza kupingana nazo. Wakikutana na chochote kile, wanao misimamo yao, wanao self defense mechanism yao ambayo wanaweza kuitumia kupingana na hayo, lakini hawana uwezo kupingana na kweli, hawana uwezo kupingana na uzima, hawana uwezo kupingana na upendo unaotembea ambao ni mimi na Shama na brother pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So nataka niweke tu foundation of things kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu kama hao, kwa sababu ndani ya moyo wangu tunapoenda kumaliza mwaka na tunapoanza mwaka 2018 na miaka ya mbele, kama mlidhani hamkuwahi kueleweka, huko mbele ndo hamtaeleweka zaidi. Yaani hii ilikuwa ni intro kwa ajili ya kutokueleweka. Kama mlidhani huko ndo hamtaeleweka zaidi. Yaani matusi yote walikuwa wanamwambia Kristo Yesu kwamba huyu ni mtu gani? Huyu anajiita Masihi, huyu ni mlevi, ni rafiki ya watenda dhambi na mshikaji wa makahaba na vitu kama hao. Ninyi sisi tutaambiwa sana na kuzidi pia, kwa sababu ya vile Roho Mtakatifu atakavyotusukuma katikati ya watu.
Tukiwa kama wavuvi wa hao watu, na Roho Mtakatifu atatusaidia, tutakuwa wavumilivu katika hayo mazingira. Mengine yatakuwa sio rafiki sana kwetu, lakini we are missionaries. Sisi ni missionaries, tunatumwa huko. Even why imagine watu waliokuwa wanatoka Marekani kipindi kile na Germany wanakuja kuanzisha imani Afrika. Ilikuwa sio mazingira mepesi, lakini walikuwa wanajua they have come, walikuwa wame Kiingereza samahani. Walikuwa wanajua kwamba sisi ni wamisionari, tumetumwa kwenda kuanzisha hii imani ngeni kwa watu ambao wanaamini katika miungu yao. Kwa hiyo walikuwa ni watu waliojitoa kuja katikati ya Wahehe, kuja katikati ya wengine wanauliwa huko, kuja katikati ya makabila, kuja katikati, lakini wanajua wanayo mission yao katikati ya hao watu, na wameweza kuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Utaweza kujua imani ya Uislamu na Ukristo kutoka kwa hao watu imechukua idadi kubwa sana ya watu leo kuliko imani za mababu zetu zilizokuwepo. Amen. Kwa na sisi with the same mind tutakuwa katikati yao, tukijua kabisa tunapokuwa katikati yao sisi ni nuru, na madam sisi ni nuru, giza halinaga uwezo automatically la kushinda nuru, ila nuru ina uwezo wa kuathiri giza na giza likakimbia. Kwa madam tunafahamu kwamba ufalme wa shetani unakaa katika mioyo ya watu na sisi ufalme wetu upo katika mioyo yetu. Tutakapokuwa katikati yao, maneno tutakayokuwa tumeyaongea yatakuwa ni maneno ya akili ambayo tumeyachagua katikati tunaongea nao kirafiki kabisa, yatakuwa ni maneno ambayo ni very prophetical, ambayo yanabadilisha maisha ya watu. Let me tell you, these people, they might, hawa watu wanaweza wakaonekana wana raha sana, wanaweza kuonekana wana enjoy life, wako huku na huku, lakini madam hawajafika katika ukweli huu tuko nao, hawafurahii maisha. Hawafurahii maisha. Kuna kitu wanakimisa ambacho sisi tuko nacho. Ni vile tu sisi tunakuwa wachoyo saa nyingine, tunajiwekea mipaka saa nyingine ya mavazi, hata kama tuna chama tunashindwa kuwafikia. Lakini Mungu anatushangaa sana sisi, anatushangaa sana. Tuna vidini vyetu ambavyo tuko navyo vinatuseparate automatically na wale watu. Lakini kuanzia mwisho wa mwaka huu na mwaka unaokuja, mwaka tunaoenda, as long as tutapata vijana hapa ambao wako tayari kumingo huko around kwa matusi ya walokole na vinginevyo, lakini wakijua wako kule kama wavuvi wa watu, watafanya mafanikio makubwa sana. Watakuwa na matokeo makubwa sana. Na ninakwambia, madam tutaweza kuwateka hawa watu, tumeteka taifa. Mtu wala hawatakuwa na maneno mengi ya kuhubiri kama mimi. Atakuwa akiandaa show zao za fiesta, anasema, you know what, I am a believer and Jesus is my God. Alafu ndo anaanza kuimba. Hicho tu kitawafungua wengi na kusema, ha, huyu anasema Jesus is his Lord, the way he has put on, vile alivyo anatatua na anasema Jesus ni Lord kwake, vile anamwadoo yule mtu. Na yeye akiambiwa kesho karibu kanisani, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, hawezi kukataa. Tumepewa neema ya kuwafikia hawa watu. Praise God. Praise God. Praise God. I wanted to write some things but hakuna shida. Tuanze na kitabu cha Luka sura ya 4. Father God, thank you. Luka sura ya 4, mstari wa 18 nadhani. Mtu anaweza kanisaidia kusoma hapo pale anasema Roho Mungu yuko juu yangu.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Yes.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosekwa.
Amen. Amen. Hapo tu. Cha kwanza cha msingi ambacho nataka sisi tujue kwamba anointing iko ndani yetu, lakini watu wengi sana hatui experience hii anointing ikifanya kazi kwetu kwa sababu hatujaanza kazi. Hiyo tunataka hiyo tu ni kama mtangulizi wa hicho. Tunapoenda mwisho wa mwaka na tunapoenda mwaka ujao 2018, as long as kila mmoja wetu vile ambavyo tumeendelea kuwa equipped hapa, tutaenda kuifanya kazi ya huduma, tutaanza kuexperience anointing kubwa, upako mkubwa ukifanya kazi katika maisha yetu. Yesu Kristo anasema Roho Mtakatifu yuko juu yangu na amenipaka mafuta kufanya yafuatayo: 1, 2, 3, kuwatangazia watu uhuru wao. Na Yesu Kristo ameshakaa chini miaka zaidi ya 30, yote yale hayakuwahi kufanyika. Lakini leo ambapo ameattempt kuanza kufanya kazi, upako uliokuwa naye unaanza kuanza kufanya kazi. Nasema hivi, kuna wengi mko hapa ambao hamjawahi kuona mkiponya watu, mkifufua wafu, mkitoa nabii na zikitokea, mkifanya mambo makubwa. Si kwa sababu huo upako hauko kwenu, sio kwa sababu hivyo vitu ni vigumu au vifanywe na meja kwenye TV. Hapana, ni kwa sababu hamjaanza kuchukua hatua za kufanya huduma. The point mnapoanza kuchukua hatua na kufanya huduma, mtashangaa upako ambao utafanya kazi pamoja na ninyi. Young men, vijana watafanya mambo makubwa makubwa, kwa sababu tunapotumwa kwenda hata kwa hawa watu ambao tunaenda kwao, hatuendi kwa akili za kibinadamu. Paulo anasema injili yangu haijakuwa kwa hekima za kibinadamu kushawishi akili za watu, ila imekuwa katika Roho Mtakatifu na katika nguvu hata kuokoa roho zao. Hatutaenda na maneno ya ushawishi tu. Tutakapoenda, hata kama kweli tuko kishikaji na vitu kama hivyo, lakini humu ndani mwetu tunafahamu kwamba we are commissioned. Tunalo jukumu la kufanya kwao na ni kuokoa roho zao. Na katika story tutakazokuwa tunafanya na vyovyote tutakavyokuwa tumefanya, upako umetufunika tayari kwa ajili ya kuaccomplish kile kitu cha kimungu ambacho kinapaswa kifanyike. So kitu ambacho nataka kusema ni kwamba kadri tutakapojiposition kuanza hii kazi, mambo makubwa yatafanya kazi katika maisha yako. Haitahitaji maombi yale na mifungo ile ili uanze kutabiri. Hapana, ila itahitaji wewe kuchukua hatua katika imani ya kuanza kutoka na kufanya kitu. Nataka kusema kama kuna siri ya watu wako kwenye TV wanafanya mambo makubwa, ni kwa sababu walichukua hatua ya kuanza kufanya hivyo vitu. Ambapo na wewe utakapochukua hiyo hatua kuanza kufanya vitu, wewe mwenyewe ni wa kimiujiza, na kupitia wewe mambo makubwa yatafanyika. Great testimonies zitakaa hapa Jumapili kwa ajili ya mambo ambayo umefanya wewe, ambao umekuwa equipped pamoja na mtumishi wa Bwana na watumishi wengine katika kanisa. Sisi kama watumishi tunakujenga wewe ukafanye kazi ya huduma. Praise God. Kazi ni kwako, katika biashara yako, uko shuleni, uko nini, fanya kazi ya huduma. Utakapokuwa unafanya kazi ya huduma haitategemeana na wewe. Wewe sio ujumbe, Kristo ndio ujumbe. Utakapotii sauti yake na kukwambia kwamba kuna saa nyingine utakuwa uko darasani, kuna saa nyingine utakuwa uko unakula, na atakwambia yule pale, yule namtaka. Utakapotii ile sauti na kwenda kusema naye, usijiulize ulize sana nini ya kusema, kwa sababu saa ile ile Roho Mtakatifu atakupa maneno ya kusema naye. Na ninakwambia maadamu ni Bwana amekutuma, hataweza kupinga wala kukataa. Unajua mara nyingi sana huwa hatuchukui maamuzi ya kufanya kitu kwa sababu tunakuwa tuna ile hofu binafsi kwamba huyu mtu anapoonekana lazima atakataa, au yule kwanza atakuwa ameshaokoka tayari. Lakini tukimtii Roho Mtakatifu na kwenda, hakunaga. Mimi nimewahi kutii Roho Mtakatifu mara kadhaa, anaponiambia nenda kaseme na yule pale namtaka, mara zote hakuna mtu aliyesema hapana kwa Yesu. Wote walikubali, wote walikubali, na mambo yalifanyika katika maisha yao. Ilinishangaza mwenyewe, na wewe unataka ukushangaze vipi hivyo? Usikubali unakaa mahali unakaa kimya. Wewe ni nuru. Nuru haiwekwi kwa chini ya pishi. Taa haiwekwi chini ya pishi, inawekwa juu ya pishi, juu ya kiango ili iangaze nyumba nzima.
Madamu Mungu amekupa fursa ya kuwepo katika hicho chuo, Mungu amekupa fursa ya kuwepo katika hiyo ofisi, Mungu amekupa fursa ya kuwepo katika hiyo taasisi, Mungu amekupa fursa ya kuwepo hapo, wewe ni nuru na sharti uangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuagiza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu kwamba next week unapoenda ofisini, anza kujenga huu mpango kwamba mimi ni nuru hapa na giza lazima likimbie. Giza liko katika mioyo ya watu. Anza kushare nao neno la Kristo. Anza kushare nao, anza kushare nao. Watu wote ambao Mungu anakupa neema ya kupita mbele yako, usiruhusu wakaenda vile walivyo. Hawana furaha, hawana amani, hawana uzima uko nao. What they are experiencing, kile ambacho wanacho au wanachokifurahia hakipo halisi, hakipo halisi kama ulichonacho wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uanze kuchukua hatua za imani kwa sababu nataka upako uanze kufanya kazi na wewe. Kuna nyimbo umekuwa ukiziimba, sasa unataka ukazi experience katika maisha yako. Roho Mtakatifu ambaye umekuwa unamuenjoy hapa na pale ukiwa katika kuomba, anataka ukamwone akifanya kazi katika maisha yako. Praise God. Hiyo hapo namba moja. Cha pili ambacho nataka tukifahamu kipo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Nilishazijaribisha hizi nikaziona haziandiki. Kama nina ujumbe kwa ajili yenu ni Way to Go 2018, namna ya kwenda mwaka 2018. Ni specifically kwa ajili yenu. Way to Go 2018. Hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, nadhani ni mstari kuanzia ya 26 inashuka mpaka mwisho, ilikuwa inaongelea story ya Paulo, Sila, Barnaba na John Mark. Walifika mahali Paulo akamwambia hivi Marko. Paulo akamwambia Barnaba, tumekaa hapa vya kutosha, nataka twende tukayatembelee makanisa ili tuweze kuyatia nguvu. Tufahamu Paulo alikuwa mtume, alikuwa anapanda makanisa, ana set leadership huko, halafu wakati mwingine anayapitia kwenda kuyatia nguvu na kusema nao, kuwathibitisha. Lakini wakati mwingine aliwatumia barua na nyaraka mbalimbali. Sasa amekaa na Barnaba pamoja na Sila pamoja na Marko, anawaambia sasa tumekaa hapa vya kutosha, hebu twendeni huko, twende tukawajulie hali na kuwatia nguvu. Alipotaka kuondoka, inaonekana hakutaka kumchukua Marko. Barnaba akasema twende na Marko pia, twende na Marko pia. Paulo akasema mimi simtaki Marko kwa sababu magumu yaliponipata Listra aliniacha akakimbia Yerusalemu. Barnaba akasema wewe vipi, mbona unakuwa usamehe? Wewe unakuwa unatunza vitu na upendo, unasema unasahau vitu mara hiyo hiyo. Tumchukue huyu Marko kwa sababu anapiga keyboard vizuri, atatusaidia sana kwenye huduma. Akasema bwana, mimi simtaki huyu, mimi sipendi watu ambao ni double minded. Nataka tu watu wale ambao hata kama ni magumu mbele kwa mbele, watu ambao watakuwa tayari kujiidentify na magumu ambayo ninayapitia mimi, na sio napokuwa niko kwenye mambo sieleweki, ananiacha anaenda kwa pastor mwingine ambaye anakula shusha. Unaona? Kwa hiyo kukatokea tifu. Kulipotokea ile tifu mpaka ikabidi Paulo na Barnaba watengane. Barnaba akasema basi wewe nenda na uchungu wako. Nenda na Sila na mimi niende na moyo wangu mwema pamoja na Marko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtume gani unashindwa kusamehe? Wakaenda. Nini nataka kuwaambia kwa ajili ya mwaka ujao? Nataka kuwaambia ya kwamba Mungu anapokupatia huduma kama hii, mzee wangu, kuna watu ambao wana neema ya kuflow na wewe, na usiache experience either ikakufundisha kuliko Roho Mtakatifu ama ukaipuuza kabisa experience. Kilichokuwa kinatokea hapa ni kwamba Paulo, mimi siamini kwa sababu huko mbele amemrefer John Mark, amemrefer kwa Timotheo kule mbele kwamba huyo ni ananifaa sana kwa huduma. Mimi siamini kama ilikuwa hajamsamehe yule bwana, ila ndani ya roho wake alisensi kitu, akasema ninapomjua Mark, Mark hatanifaa katika huduma, ila kuna huyu Sila, Sila atanifaa. Na walipotoka tu walipata mateso makubwa kuliko wale walipitia zamani, kwa sababu ndo walienda gerezani na zile nyimbo za Paulo na Sila waliimba tunazikuta hapa, si ndio? Ambapo mimi nakwambia angekuwa ni John Mark angekaa na imani kabisa, angesema mimi simjui Yesu, mimi simjui na Paulo. In fact huwa ule uwaji wake wa zamani hapa amenilazimisha Paulo, umeona? So lakini Barnaba walienda na Mark sehemu nyingine. Mwaka 2018 huduma, muwe tu sensitive katika Roho Mtakatifu kujua watu wa kutembea nao kwa ajili ya mavuno makubwa ambayo yako mbele. Sisi kama wanadamu saa nyingine tunapenda watu kuliko mapenzi ya Mungu, na tunataka tuwakumbatie wote, ile tu kwamba we have been with them from the very beginning. Huyu tumekuwa naye kutoka mwanzo, anajua historia yangu, anafanya nini, huyu atanifaa sana. Lakini yule ambaye saa nyingine unadhani atakufaa sana, naweza akawa hakufai kwa ajili ya level ambayo Mungu anakuingiza. Kwa hiyo mwaka 2018 kwa ajili ya revolution kubwa ya huduma ambayo Mungu anakwenda kuifanya, usitiwe tashwishi na watu ambao wataondoka na kuwaacha. Itakuwa wakati wao wa kuondoka na kuwaacha umefika, na wengine watakaokuja wataweza kukimbizana na hii wine ambayo ni mpya na ambayo iachiliwe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Amen. Kwa hiyo we will tutawaachilia kwa furaha, tutawabariki, tutawapokea kwa furaha wale ambao Bwana anatupa kwa ajili ya kutembea nao katika jina la Yesu Kristo. Watakapoenda huko wataifanya kazi ya huduma kama vile Paulo, Barnaba na Marko wataifanya kazi ya huduma, tutakutana nao mbele. Na tutakapokwenda huko tutaifanya kazi ya huduma, tutakapatana mbele katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa ajili ya Way to Go 2018, cha kwanza ambacho nataka tukifahamu ni right people, right people, right people, right people, personnel, right people, right people. Mungu anakwenda kuwaleta watu, anakwenda kutuunganisha na watu sahihi. Mungu anakwenda kufungua milango mipya ambayo itahitaji sense zetu ziwe very alive, ziwe okay kabisa, ili kuweza kujua nini milango ya kimungu imefunguliwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakwenda kufungua milango mingine serikalini, na ni lazima tujue kwamba huu ni mlango ameufungua Mungu na una kingdom interest, tuuchukue katika jina la Yesu Kristo. Katika jina na mara sio mara zote milango mipya inapofunguka ya zamani inaendelea kuwa pale. Ni lazima mingine ya zamani ifungike ili mipya ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na ninaamuru katika jina la Yesu Kristo kwamba hayo mambo mapya yatakapokuwa yakifunguka kwa ajili ya huduma, isitokee vizuizi vyovyote katika akili zetu za kuweza kutuzuia tusiingie katika hizo opportunities katika jina la Yesu Kristo. Watu wapya watakapokuja tuwe alive enough kujua hawa ni watu ambao kwa ajili ya hii level ambayo tunaiendea Mungu ametupatia ili tuweze kutembea nao katika jina la Yesu Kristo. Isitokee changamoto yoyote ya kiuongozi ya watu ambao watakuwa resistant to change katika jina la Yesu Kristo. Wasitokee mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Wawe tayari kukabiliana na mabadiliko ambayo yanakwenda kutokea. Na mara zote tunafahamu kwamba wakati wote ambapo mabadiliko yanatokea si marahisi vile, ni lazima yule ambaye amepewa kufanya mabadiliko mwenyewe abadilike, na process ya kubadilika sio rahisi, sio rahisi. Inaweka na maumivu fulani, inaweka na kujitoa fulani, inahitaji na sacrifices fulani, inahitaji na priorities change kiasi fulani, inahitaji na ratiba zibadilike kabisa. Wakati mwingine Roho Mtakatifu ataweza kuanza kuwasukuma watu katika ratiba ambazo hawakuzizoea, lakini ni kwa sababu ya levels mpya ambazo Mungu anakwenda kuwapeleka. It is my prayer that we be, tuwe alert kwa ajili ya watu wapya ambao Mungu analeta, Lakini pia hapa kwenye watu wapya tuongeze na right way, right way, right way, right way, namna ya kufanya mambo. I mean, new opportunities, new opportunities, new opportunities, new opportunities. Mungu anakwenda kuachilia fursa mpya za kufanya mambo. Milango inakwenda kufunguka kama ambavyo haikuwahi kufunguka huko zamani katika jina la Yesu Kristo. Vile vilikuwa ni changamoto, vinakwenda kutokuwa changamoto tena, kwa sababu ni majira ambayo ni accepted of the Lord kwa ajili ya mambo fulani kufunguka, kwa ajili ya taifa kutikiswa na injili ya neema katika jina la Yesu Kristo. Tumekaa kimya kwa muda mrefu na watu wajinga tu wamepopulate taifa kwa information za giza. This is the time that the gospel of grace is going to be a revolution in Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna njia ya zamani itakayoweza. Hakuna njia ya zamani itakayoweza. Ni lazima njia mpya ndio ziweze kuendana na level ambayo Mungu anataka kutupeleka. Nimefuatilia kidogo kwenye Biblia, nimeona watu wote ambao Mungu aliwafanyia mambo makubwa katika maisha yao, ilipofika katika pointi ambayo mambo makubwa yanakwenda kutokea, kulikuwa kuna major changes ambazo zilifanyika, kulikuwa kuna mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika maisha yao. Na cha kwanza ambacho ni very prophetically ni watu, either kuondoka au kuja. Watu ni prophetically katika maisha yetu. Wanapoondoka na wanapokuja ni unabii kabisa kwamba anapoondoka fulani si kwamba ni mbaya au mimi ni mbaya, hapana, ila ni kwa sababu ya level ambayo ninaiendea. Huyu anaondoka kinabii kwa ajili ya kuruhusu aliye sahihi kuja. Sio habari ya uasi kwamba huyu ameshindwa kusubmit. Hapana, hapana, hapana. I am good, he is good. Lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mungu makamilifu kwa wakati huo, he has to go. Anapaswa aende. Praise the name of the living God. Kwa hiyo tuwe tayari kwa new personnel, watumishi katika kanisa. Tuwe tayari kwa watu wasioeleweka kuja katika ibada. Hao ndio mikono yetu inayotuconnect na watu. Pastor, hao ndio mikono yetu inayotuconnect na watu. Father God, mimi nilipatikana kwa mchungaji wangu nikiwa mwanafunzi wa chuo, nikawa ndio mikono yake chuoni. Akawa chuoni yeye ana cruise tu, kwa sababu mimi ni chocho zote nazijua, kila washikaji naongea nao na nini huko. Akipatikana mtu ambaye ni wa bodaboda, ni mikono yetu kwa ajili ya watu wa bodaboda. Wakipatikana marasi, ni mikono yetu kwa jamii nzima ya marasi. Wakipatikana mmoja kahaba, ndio mikono yetu kwa ajili ya wote wanaojiuza usiku. Akipatikana mmoja yeyote yule, ndio mikono yetu kwa ajili ya wote kama hawa. Kwa hiyo kwa ajili ya hawa ambao Mungu atawaleta, tuwe tu tayari kuwa accommodate the way walivyo, kwa sababu hao ndio mikono yetu kwa wenzao kama hao. Praise God. That's number one. Number two, kwa ufupi tu. Kwa ufupi tu. Fungua kitabu cha Mithali 10, Mithali 6 kuanzia mstari wa 6 na wa 7 tu ningependa tunisomee kuanzia 6 na 7.
Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu.
Namna ya pili ambayo nataka kama kanisa zima tuichukue, ambayo itatuwezesha ni njia ya pili ya Way to Go 2018, ni name kama auto leadership. Auto leadership au kwa lugha ni namna ya kujiongoza pekee ama self initiation, kuanzisha mambo mwenyewe. Huyu bwana alikuwa na hekima sana, akawa anawaambia jamii ya watu wa vitu kwamba nendeni kwa chungu. Huyu chungu hana kiongozi wala akida, lakini ana hekima ndani yake ambayo inamtosha kuwekeza kwa ajili ya kipindi cha masika, ambapo kutakuwa kuna mvua za kutosha, hataweza kuwekeza chakula. Nendeni mkajifunze kwake. Praise God. Kwa ajili Watu ambao watakuwa auto leaders, yani kiongozi kutoka kwake mwenyewe, mtu ambaye anaanza kuchukua majukumu mwenyewe. Akifika kwenye ibada ni kitu kama kile mama alichokisema, hasubiri kwamba sasa inua mikono yako juu tuanze kumshukuru Mungu. Sasa ni wakati wa kuomba. Kama unajua kuongea, unajua kuomba. Ni mtu ambaye kuna hekima ya kutosha tu ndani yake inayomwezesha kwamba niko hapa na nisingependa kuupoteza huu muda, wacha nianze kuomba. Si mtu ambaye anasubiri atiwe nguvu kwa ajili ya kwenda kufanya ushuhudiaji. Ni mtu ambaye ndani yake anafahamu kwamba ni jukumu langu kama ambassador, ni jukumu langu kama missionary kuhakikisha kwamba na wenzangu wamepata hii nuru niko nayo. Anachukua majukumu mwenyewe. Mwaka 2018 tunakwenda kuwa na watu ambao wana leadership spirit, ambao hawawezi kustahimili kuona vitu vinaharibika wao wakiwa katikati yao. Unajua kuna watu wanadhaniki wao ni viongozi kwa uwezo wao wa kukosoa mambo. Na in the point unajiweka katika kukosoa mambo, unajiondoa kabisa kwenye jamii ya viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kiongozi yeyote ni mtu ambaye anakosoa ndani yake na anatoa majibu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa 2018 katika timu yetu ya Praise and Worship tunakwenda kuwa na auto leaders, watu ambao wataendana na kile kiwango cha sifa na ibada tunataka tukipeleke kwa ajili ya mwaka huo na kuanza kuchukua majukumu wenyewe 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 wenyewe. Tunapaswa tuwe mtakatifu, tunapaswa tuwe na maombi kwa ajili ya yetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe kwanza tumeumbwa sisi ni nyumba za kimaombi. Naturally we are functioning better when we pray in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo hebu sisi kama wana praise tukutane tuombe. Hebu tumekuwa tunasikia kwa habari ya nyimbo mpya. Sasa tuendelee tu kurudia hizi hizi za watu wa zamani zina Alpha na Omega, au kuna nyingine mpya ambazo Bwana anataka tuzipatie. Tunakwenda kupata hao auto leaders ambao wakikaa katika uwepo wa Bwana, Roho Mtakatifu atawapa nyimbo mpya kabisa, mpya kabisa, ambazo wakidea kuja kuziimba watashangaa nguvu ya Mungu ambayo itatoka kuhudumia maisha ya watu. Praise God. Tunakwenda kupunguza ile load ya kusema baba mazoezi, tunakwenda kupunguza ile praise. Tunahitaji pia kuwa mnakutana for self, kwa ajili ya self devotion, kuwa na wakati wenu, sijui nini nini nini. Hivyo vitu vinakwenda kufariki mwaka ujao. We are going to get people who are self-initiators of things. Wanakwenda kuanzisha vitu wenyewe na wanakwenda kufanya kwa kiwango bora sana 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 katika jina la Yesu Kristo. Na hakutatokea confusion kati yenu. Tunapoongea hii auto leadership, hakutakuwa na confusion ndani yenu, kwa sababu kila ambaye ni kiongozi kulingana na hii, lengo lake si kupewa position au kuonekana anafanya, lengo lake ni kufanya, lengo lake ni kufanya, lengo lake ni kufanya, lengo lake sio cheo, lengo lake ni kufanya jukumu liende. Praise God.
Amen.
The point we start struggling na mimi ndo chairperson, mimi ndo katibu, mimi ndo mtunza hazina na nini, tunatoka kwenye hii hapa. Lakini the point tuko, I mean, results oriented, tuko kimatokeo zaidi. Hii haitajalisha kwamba una cheo brother au huna cheo, wewe ndo mwenyekiti au mwenyekiti msaidizi au huna kabisa. Wewe utafurahia matokeo ya kazi ambayo itakuwa ikifanyika. Praise God. Upako uko kwenu kina brother Shamba. Upako uko kwenu, ni auto leadership tu ichukue nafasi ya kufanya mambo. Praise God. Na labda nikwambie, utakapoanza kufanya itawezekana na kwa wengine. Attempt tu kufanya. Anzisha ratiba ambazo Roho Mtakatifu anakuambia watafuata, watatii katika jina la Yesu. Wale wanaolalamika nauli itapatikana, kwa sababu any level comes with its grace. Tumekuwa tunasikia sikia hii hapa kwamba God's vision, it has to be God's provision. Tumekuwa tunasikia sikia hii hapa, tutakwenda kuiishi kwa ajili ya hiyo kicho kiwango kingine ambacho tunakwenda kukifikia. Hayo mambo yatawezekana. Mimi siamini sana katika praise kusapotiwa na huyu. Ninaamini katika Bwana kuwawezesha wawe na kila kitu. As long as huko ndani yao watataka kufanya vitu kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo brother Shama, usiwaze kwamba zitakuwa ni nauli nyingi, chakula itakuwa ni nini na nini, lakini hapana, everybody ambaye atakuwa committed na hiyo kazi, God will supply all his needs. Mungu atasupply kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Utapata nauli brother, utapata mauli wenye magari, Mungu Level ambayo yeye ameituma. Kwa hiyo anaisupply mwenyewe, haitakuwa kwa jasho lake, itakuwa kwa grace yake. In the mighty name of Jesus. Leadership ya kanisa lazima na yenyewe iwe tayari kwa ajili ya mabadiliko mkubwa ambao Mungu anakwenda kufanya. Mungu anakwenda kufanya. Nitashusha kidogo kiwango cha lile andiko la kwamba I mean, new wine demands new wine skin. Nitashusha kiwango chake, nitashusha kiwango cha ufunuo wake mkubwa na kuileta tu katika hii kitu kwamba mwaka unaokuja kiriba kipya kitahitajika kwa ajili ya ibada mpya inahitajika, mtu mpya atahitajika, mienendo mipya itahitajika, ratiba mpya itahitajika, kufikiri kupya kutahitajika. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu na yuko huko ndani kwetu, hakui, ila anafanya kazi kupitia uelewa wetu. As long as unaendelea kuiweka na uelewa ya zamani, utamlimit kufanya kazi katika maisha yako. Praise God. Praise God. This is the second, I mean, point on the way to go 2018. Now, ningependa kuishia hapa. For the time's sake. I am a leader, I am a timekeeper. Next time, we will grab to the very number last. In Jesus' mighty name. God bless you. I prophesy the week ahead of you. Iwe ni wiki yenye utele katika jina la Yesu. Mambo yale yalikuwa yanazuilika, mambo yale yalikuwa yanachelewa, mambo yalikuwa hayaeleweki, yakaeleweka katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikutoshe katika jina la Yesu Kristo. Ugumu wote uliokuwa unapitia sasa, neema ikakutoshe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika confusion yoyote ikawa rest katika jina la Yesu Kristo. Amen.
I'm puzzled. Niko kama vile kwenye mshangao kwa hii introduction. I don't know. Sijui, I don't know. It's God speaking. It's God speaking. Nilikuwa naongea na Apostle Kitu. Sijui Apostle if you are connected. Na nikasema, "Apostle, we need to talk." Na nilikuwa nafikiria hata kumwambia na mtu mwingine mmoja, wawili, watatu, we need to talk. Na nilichokuwa nataka kuongea ni hichi exactly na hao watu, the way to go 2018 exactly. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa hapo niko puzzled, sasa what is this? Sasa this thing inaongelewa kabla mimi sijaongea na hao watu nataka kuongea. Kwa hiyo it is finished. Hamna kikao tena. Hamna kikao. Kesho kikao hamna. It's done. Sasa utaongea nini? Nothing new. Hamna. The way to go 2018 is right people, right personnel, and the auto leadership. Auto leadership. Yani kila mtu awe auto. Yani kila mtu ajue ni position yangu hii inatakiwa nifanye kwa results. Not for the position, kwa results, kwa matokeo. Napenda sana Robert. Robert amekuwa kila siku lazima nipigie simu na lazima aniambie anachofanya. Sijui kama mnajua anafanyaga vitu. Robert anafanya vitu vingi, yaani mpaka unashangaa. Akianza hapo kuongea mimi ananielezea vitu vyake, utashangaa. Robert, I pray that siku moja ulimwengu waone hicho unachofanya.
Amen.
Yeah. Kila leo Hiyo Oscar kama anakupigia kelele. Anakueleza alafu anakujia na maandiko ya hicho chini panga hivi kilikuwa hivi. Yaani kuna kitu ndani yake sio cha kawaida. Sio cha kawaida, trust me. Sio cha kawaida. Siku moja kikianza kuchomoka hivi watu hawataamini kitu wanakiona. Watu hawataamini kama huyu ni Pastor DK Robert, the very drunk man. Nafikiri juzi mlimsikia alichokuwa anasema, yule yule chapo. Mungu ni wa ajabu sana. Yaani vile vitu ambavyo unaona ni vituko kabisa, yaani kituko kabisa. Ni mtumishi mkubwa mno wa Mungu kuliko unavyofikiria. Mipango ya Mungu sio mipango yetu. Yaani tusimwangalie mtu tunavyomuona sasa hivi alivyo. Nilikuwa leo namsikiliza Dr. Eli. Baada ya mimi kuongea nilikuwa namsikiliza anaongea. Akafundisha kitu fulani akasema tujifunze kujiassess wenyewe, kujiangalia wenyewe kwanza. Sisi yani shida. Eti ukifika kitandani ukiamka, eti hadi usiku ndio anasema eti ndio unaamka eti usiku. Anasema usiku ukiamka, sio ukilala. Anasema usiku ndio unakuwa macho, mchana unakuwa umelala. Kwa sababu mchana you are using your eyes, unatumia macho yako na masikio yako kuishi, ambayo sio reality, sio ukweli. Kwa sababu sasa hivi nikiangalia tu namwangalia mama Apostle kwanza, angalia kaka tayari, kwa sababu nimelala, kwa maana simuoni mama Apostle mwenyewe. Mimi nimeongea sana, simuoni mama Apostle mwenyewe, namuona mwingine wa mchana. Lakini ikifika usiku nikienda kulala, naweza nikamuona mama Apostle. Kwa sababu gani? Kwa sababu sensi zangu za kuona zinakuwa zimekufa, sensi zangu za kusikia zinakuwa zimekufa, yule wa ndani anaishi. Kwa hiyo anasema sasa tujifunze, ikifika usiku tujifunze kuona sisi. Kwanza ujue kwamba wewe kwanza wewe ni mkosaji, ni mkosefu, ustahili. Kitu cha kwanza. Kila kitu kilichopo umepewa tu kwa neema tu, sio kwa sababu unastahili yoyote. Hiyo ya kwanza ukishaijua hivyo ikakaa ndani yako na ukaielewa kabisa na ukaiamini kabisa, then ukiamka asubuhi ukikutana na mkosaji hutamuona kwamba ni mkosaji, kwa sababu utakumbuka kwamba wewe ni mkosaji, inawezekana zaidi ya yeye. Kwa hiyo ni rahisi wewe kumsamehe huyo mtu. Sasa kile kitu amekifundisha vile, mimi nilivyoanza nilifundisha kitu sasa, huyu spirit alivyo. Haiwezekani kwamba Dr. Heli wakati mimi nafundisha alinisikiliza, kwa sababu Dr. Heli anapotoka mimi muda wangu na wa kwake tunapishana muda mdogo sana. Hawezi kuwa alikuwa ananisikiliza afu aje kwenye kipindi. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima alikuwa njiani anakuja by then. Na alipofika pale akaongea kitu almost kile kile nimeongea. Kimekuja waimbaji hapo wamekuja wameimba kitu kile kile. Sasa kabla Hosea hajapanda, rohoni nikasukumwa kwamba nisimame kusema kwamba leo ni siku ya ibada ya kusifu na kuabudu katika moyo, katika kweli. Yaani kile ambacho tumekifanya hapa tukaabudu mpaka prophet anapanda kuzungumza, hebu tukipeleke kwenye uhalisia, tutoke nacho, twende nacho, tuishi hicho. Leo ni siku ya kufungua makorokoro. Ambie jirani yako makorokoro. Yeah. Ni siku ya kufungua makorokoro. Kama kuna makorokoro ni siku ya kuyafungua. Yaani haijalishi yale makorokoro yana uzito gani, lakini ni siku tu ya kuyaachia tu. Yaani ni kuyaachia tu, kwa sababu tunauendea mwaka 2018 wa auto leadership. Auto leadership huambiwi usamee, unasamee tu. Anza mazoezi. Hello.
Anza mazoezi ya kwenda 2018. Hello? Mazoezi ya kusamehe, mazoezi tu. Unajua kusamehe ni mazoezi jamani, asikudanganye mtu. Ni kitu kizito. Mimi najua nikisema najua. Ni kitu kizito kusamehe. Ni kizito mno. Especially kila ukivuta kutaka kukumbuka jinsi alivyokukanyaga. Yaani ukitaka kukumbuka jinsi alivyokukanyaga huwezi kusamehe. Lakini sasa kwa sababu kuna auto leadership tunaiendea, basi hebu tuanze mazoezi ya kusamehe. Kusamehe tu, yani unasamehe for no reason. Hello? Hello? Unasamehe for no reason. Hakuna sababu. Kwa sababu kwa hali ya kawaida hastahili. Kama Robert huyu kwa hali ya kawaida nilitakiwa siongee naye kabisa. Huyu jamaa huyu. Matusi ambayo alinitukana mimi sitakiwi. Yaani kwa hali ya kawaida sitakiwi. Yaani hatakiwi hata kuniita mimi daddy. Hatakiwi. Kwa hali ya kawaida tu. Matusi ambayo alimtukana mke wangu live nikiwepo. Nipo, sio guys, na wengine wapo live. Ilikuwa sio wa huyu mama eti anampigia simu Robert njoo nyumbani. Nilikuja siku natoka kazini namkuta Robert yuko nyumbani na mama pale wanakula. Nikasema, this is grace. This is grace. Robert, of all people. Chana mimi bwana. Mimi ndio nishakwambia kuna maneno ningesema humu tena mngeanza kushangaa shangaa aliyasema. Mngeona pastor sio amekuja, lakini aliyasema. Lakini we love him so much. Eh? Kijana wetu kabisa Robert. Eh? Kwa nini? Si, yani ninachokiona kwake Robert, ninaona vitu vya ajabu sana Mungu ameplani vitokee huko mbele kupitia yeye. Ila sasa the devil anajua. Sorry. Shetani anajua, kwa hiyo anambangaiza bangaiza ili akate tamaa. Ili wale watu ambao ndio sisi tunatakiwa tumligi tukate tamaa. Na hatukati tamaa. Hatukati tamaa. Atafika tu. Atafika tu na atafanya na ataccomplish. Sasa na hata wewe yupo mtu yuko attached kwako. Na yuko attached, amewekwa kwako kwa makusudi fulani ambayo yanatakiwa yatokee, ila shetani anajua. Shetani anajua. Anaamua sasa kuweka vitu ambavyo vitakusababisha wewe umuone mzigo, ili umkatie tamaa, ili afanikiwe kumpoteza. Sasa I have this message. Usikate tamaa, yeah? Amen. Let's love one another. Eh? Let's love one another. Yaani waambie, haya ni maisha tu yako tu hivi. Yako tu hivi. Yaani ndivyo hivi yalivyo. Yaani ukitafuta mengine hayapo. Ndio haya haya. Ndio haya haya. Jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari, gari mbili zimegongana huko njia ya kwenda Iringa. Nani waliona ile? Watu wote kwenye yale magari wamekufa. Yaani mpaka nikamkumbuka kijana wangu Richard, nikasema Richard, afike salama. Kwa nini wale jamaa inawezekana walipiga simu huko kwenye boda, bwana, na cross hapo asubuhi tu mapema. Na nini na nini na nini hivyo. Au bwana nisubiri hapo hapo Iringa nakuja. Au hivyo. Hivyo. These guys never made. Hawakuweza. Imagine hawakuishi tu maisha ya kawaida tu ya kupenda tu mtu fulani, kwa sababu tukamchukia basi naye anamuamua kumfungia. Anasema amemkamatia chini.
Imagine inakusaidia nini sasa unaenda umekamatia watu chini? Why? The way to go to 2018, it's self leadership. Na self leadership ndio hii guys, kuwaachia watu kutoka moyoni mwetu. Yaani unamwacha tu, unampotezea tu. Robert, you're a great leader bwana. Very, very, very great leader. Mimi nampenda. Mimi nampenda Robert. Lakini brother Hosea, you are wonderful. You are wonderful. Trust me. You are an asset. Wewe ni asset. Naamini kabisa what was missing I see it. I see what was missing. Just do it. Brother Hosea amekuwa na hudumu hapa mjini, lakini as from leo, kuanzia leo atakuwa na huduma anaendesha hapa kila saa 9. You are welcome. Unakaribishwa. Wewe tu unavyoona kwamba nataka nisikie tu haya maneno ya hekima ya huyu mtu, huyu mwana wa Mungu. Tusiitane na watumishi watumishi sana. Hamna watumwa hapa. Hosea, hamna watumwa bwana. Watoto wa Mungu. Unaruhusiwa, unakuja unasikiliza tu maneno ya uzima kutoka kwake. Mimi nimeona asset kubwa, nimesikia kidogo. Sijawahi. Mimi nilikuwa nimemwambia tu juzi juzi nani hapo Hosea, na umeona, yaani kila nikisoma article za Hosea nahisi kuna hekima natakiwa niisikie kutoka kwake. Ndio nilipokuambia. Kwa hiyo nikamwambia Hosea, nafikiri nataka tusikie hekima iliyoko kwako. Tuisikie tu tuone inaweza ikatupeleka wapi, kwa sababu naona kisima kipo kimejaa kabisa, tunataka kupakua. Na hii dakika chache ambazo nimemsikiliza nimeona kisima. Sijui kama kuna mwingine ameona, nyosha mkono juu. Yeah. Ni kijana mdogo lakini ana mambo makubwa ambayo kwa sisi wana wa neema tunahitaji hicho kitu alichonacho. Atupe, atembee na sisi. Pamoja na kuwa atakuwa anaendesha huduma yake hapa, lakini yuko na sisi, twende pamoja kwenye hili gurudumu kubwa kabisa. Napomaliza naomba Pastor Steve please. This is my brother. Brother wangu kabisa. We have gone a long way. Tough ways. Tough, yani nikisema tough ways, nikisema njia ngumu namaanisha. Naomba Mama Steve, Mama Pastor, please come. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mnaposema kwamba kila kitu chini ya jua kina mpango wa Mungu, na shetani siku zote mipango ya Mungu haipendi. Nazungumza kitu ninachokijua. Sitakwenda details. Sitaeleza details ya hichi kitu. Lakini nataka tu nikupe tu picha fulani. Tumekuwa na mipango yetu fulani ambayo tumekuwa tunaipanga sisi kama familia ya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini ni mipango ambayo ilikuwa na vita kubwa kuliko umeisikia. Kubwa mno. Kubwa mno. Na leo nadiriki kusema vita hivyo vilikuwa vinapigwa na Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alikuwa anajua maana yake ni nini. Sisi tukikaa pamoja tumeungana hivi. Mikono yetu ikiwa hivi, maana yake ni nini? The devil knows. Kwa hiyo alifight inavyowezekana. Ilifika mahala brother yangu hataki kuniona. Na mimi wakati mwingine sitaki kumuona. Yes, let's talk about it.
Hata kama tukionana hatuwezi kuangaliana machoni. Ya, ni kweli. Nzito. Lakini the devil alikuwa anatuchekecha, anatuyumbisha. Sijamwambia mtu yoyote. Wala Steve sidhani kama amemwambia mtu yoyote. Hakuna anayejua. Najua mimi, mke wangu na yeye na mke wake. Basi. Very big fight. Lakini it was a spiritual fight between the kingdom and the devil. Kwa sababu shetani alikuwa anajua hawa jamaa wakishinda, this is the problem. Problem kubwa kabisa, hatutaiweza. Lakini brother hapa ametoka kuongea, anasema siku zote nuru ikiwaka giza lazima ifanye nini? Ikimbie. Kwa hiyo I'm here, niko hapa kutangaza kwamba vita vile is over. Alafu sio tu is over, kwa ushindi mkubwa wa ajabu. Kwa ushindi mkubwa wa ajabu. Pastor, zungumza.
Amen. Hebu nisaidie kumshika jirani yako, mwambie nakupenda. Mwambie tena nakupenda. Haleluya. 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 Ya. Nachoweza kusema nipe tension yako kidogo. Hebu jiangalie, mimi ni kifaa. Mimi ni kifaa. Hata ndevu anajua kwamba ni kifaa. Na kifaa kikiwa na kifaa, matokeo yake ni nini?
Vifaa.
Na unajua si wengine, mimi nimezaliwa sijui nje ya ulokole. No, yani ile nazaliwa sijui nje ya ulokole. Baba mlokole tiki tiki, mama mlokole tiki tiki. So ulokole ule wa kubahatisha. Shemeji yangu Edina atanielewa, yule kaokoka mwaka 84 anaweza kaelewa maana ya ulokole. Yaani sikijui kipaimara, sijui komunio, najua kwa watoto kubarikiwa na kubatizwa kwa maji mengi. Sasa mtu wa namna hiyo isiye kumtoa, inataka grace yenyewe. Yaani Kristo akiingia na akadhihirika vizuri, hufanyi kazi kubwa sana kumbadilisha. Na kwa misingi hiyo hata familia yangu imekuwa ina fight kwa kiwango cha ajabu sana. Na ilifika hatua niwe kama mtu mzima. Ushaona mtu mzima akiwa anakula ugali afu ugali ukawa moto kwenye mdomo, kuutema hawezi, kuumeza hawezi, lakini anaumumunyia. Sasa neema ya Mungu, kija hapa tukiserebuka hapa tukicheka, wewe huwezi kujua. Unaona? Ndio unaumumunyia tu mdomoni. Ibada inaisha, tunaondoka, tukikutana hivi unaangalia kama vile namna fulani ya kupiga story kia aina aina. Hapo unatafuta nini kitatufanya tuongee. Kama hakuna kitakachofanya tuongee, hiyo safari imekufa. Imeisha. Na imechukua muda sana kufika kile ambacho Mungu ametaka kifanyike kwa sababu ya hizo fighting hizo. Lakini nachoweza kusema, mara yangu ya kwanza kuingia Fiesta ilikuwa Mbeya. Alafu Fiesta, mtoto mlokole kaingia Fiesta. Yaani mimi ni mtu Bwana alinibadilisha kwenye habari ya kinywa. Badilika kwa habari ya kinywa, vitu vingi tu nikabadilika huko. Na wakati jana nilikuwa naangalia mahubiri fulani nilihubiri Kawe 2015. Nilikuwa nafundisha nguvu ya kinywa kukupeleka kwenye kufanikiwa kwako. 2015. Sasa nilikuwa namwambia Pastor Anda, namwambia kinywa chako bwana. Yaani namwangalia 2015 nilipokuwa nahubiri, namwangalia nilirekodi. Sasa kuna vitu fulani vya kama udini udini hivi vilikuwepo kuwepo, yani vinashikilia shikilia. Kwa mfano tukienda kwenye harusi, mke wangu anapenda kweli muziki. Unaona eh? Nainua mkono mama, kitambaa cheupe. Sasa tukienda kwenye muziki, Ikiwa harusi ile ya mchanganyiko, nikisema mtanielewa. Kwa kakipigwa kwa kanyimbo, kamesha kurupuka kama nani, kameenda kucheza. Unamwangalia. Lakini nimefunguka sana kwenye habari ya kinywa, kwenye mambo mengi sana. Ila kuna eneo fulani kama vimeshikashika sheria sheria hivi vimeng'ang'ania. Sasa kati tunapokwenda kukutana na Caesar, kuna vidude fulani hivi vikawa vinatoka toka tu taratibu tu, taratibu tu, taratibu. Mimi naweza kusamehe, lakini nilikuwa nikimsamehe lazima nikampe ukweli. Nimpe ukweli wake ndio tumesameheana. Lakini nikakuta siku moja akaniambia message nyingine, Steve, ukiona inakuumiza hata kama hujaisoma, idelete. Ilikuwa level nyingine ya ziada yani. Nisisome. Nataka nijue tukisema amesema nini. Ili nikampe kafukafu. Lakini ikawa ni level nyingine. Na kuna kitu unaweza ukajifunza hapa kwenye ile changamoto ambayo tumepitia na ikakupeleka hatua nyingine na wewe. Kwa hiyo unachoweza kusema vile vitu vidogo vidogo vile vikawa vinajiachia automatically, vya kina nani. Siku moja tulikuwa tunaongea redioni, mimi nikachokoza tu Warumi 8 mstari wa kwanza. Sasa basi pastor akaniambia, pastor, unaelewa unachokisema? Ambaye yeye naelewa. Sasa tukaanza kwenda. Akaniuliza, kuna wimbo hapo wa Boni Mwaitege hapo. Mama mama mama, nikamwambia upo. Weka huo wimbo. Akaweka. Na kuna wimbo hapo wa nani hapo Christian Bella. Unakumbuka sio?
Naikumbuka.
Hebu weka wimbo. Nikaweka. Jamaa anapomzungumzia mama, akaniuliza kuna utofauti gani hapo wa huyo mama Boni Mwaitege na huyu Christian Bella alichokisema? Ambia hakuna utofauti. Bwana we, baada ya kutoka pale, ya. Ule udini ule sasa, ule udini ule ukafika mpaka kwa baba yangu. Huyu ameshashindikana, aliyeungana naye ni kuzimu na kuzimu na Freemason.
Freemason.
Na Steve amekuwa Freemason. Sasa ajabu iliyoje, sasa hivi tunataka tuandae tamasha mwezi wa 12, tukafanye tamasha na Christian Bella, Banana Zorro, unaona watu kama wale ambao wanaonekana walikuwa wanaonekana hawafai, ndio tukafanye nao tamasha, unaona. Lakini ni hatua ya kutoka hatua fulani kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachoweza nikasema tumetoka safari ndefu sana, lakini katika ile safari ambacho niliweza kujifunza kila ninapoitwa leo ni tafsiri ya pendo. Pendo la Kristo lina maana gani ndani yangu? Pendo la Kristo lina maana gani kwa Caesar? Mimi naweza nikamwita Caesar. Wewe huwezi kumuita Caesar. Sio neno pendo lilivyo. Ah? Sio unielewa hapo. Mimi anaweza kaita Steve. Wewe utajiita pastor. Kuna kitu fulani na kuna levels tunatakiwa tuzikae. Mimi sasa nilipa gari nikalikataa. Nikalikataa kabisa. Hapo nikamuumiza kichwani, kwa nini nimelikataa ile gari? Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa. Alafu sasa ilipotokea sasa nikawa na kimbelembele na gari nikaifukuzia ile gari. Nilipoichukua, yaani kutembea nayo siku mbili tu. Tu, mzinga wa ukweli. Ule mzinga. Wengine wakasema jamani, wakapiga waini, wengine wakasema jamani, wakafanya nini? Lakini sio hivyo. Sio hivyo. Hakuna kitu kibaya kama kuambiwa usiwe na mtu kitu chochote. Yaani sawa sawa na kifungo. Sizungumzi sheria. Yaani ule utayari wa moyo wa mtu kuzungumza tu vizuri kwako, it's a blessing. Amen. Kama hazungumzi vizuri kwako, sio blessing. Sasa mimi maeneo ya ibada nayapenda kweli, na ndio maana nilikuwa sitaki kusimama hapa. Apostle alikuwa kimbelembele kweli, akiniona tu Pastor Steve, Pastor Steve. Yaani naona kabisa kwamba no, I have to bless you. Kama sasa najiona kuna kaeneo fulani hivi bado ninakushikilia fulani, sasa sitakubariki, nitaifanya tu hapa ili mradi wewe ufurahi, lakini it's not automatically from the heart. Ile gari ilipokula mzinga nikaiforce we iende haraka haraka ikamilike, ikakamilika bwana. Alhamisi Jumanne, sijui Jumatatu, tukawa tunaenda sehemu na mke wangu kwenye harusi. Iko vizuri, geji unaiona iko vizuri. Ghafla tu pum, tena nikakula ile mzigo lingine. Yana mke wangu akaanza kutuma mameseji wewe kwenye WhatsApp wewe, akatuma mameseji wewe kwenye WhatsApp wewe. Nikiangalia gari inaniuma, kabla hujui ni gari lilikujaje kujaje. Lakini kuna gari yangu inakuja nyingine nzuri ambayo haina maneno maneno, haina figisu figisu, yani haina utata utata, isiyo na kigugumizi kigugumizi. Amen, amen, amen. Huwezi kuelewa na wewe utanishangaa. Mtu anakupa Land Cruiser four wheel drive, lakini unakataa. Hiyo ni akili kweli? Ha? Unakataa, unakataa. Na pastor hakuwahi kumwambia mtu yoyote hapa. Angeniambia chukua hii Starlet, ningesema Apostle Oscar anaendesha kubwa kuliko mimi ninachoendesha. Lakini nilikuwa Land Cruiser kupita hata ya Apostle Oscar. Lakini nilikataa. Nilikataa. Kuna namna nilikuwa napita, lakini nilikuwa natengenezwa. Na ilifika hatua nikaona nitataka kuibeba familia yangu kwa muda mrefu, alafu itanikost sifiki kule nakotakiwa kufika. Niitue familia, alafu wafahamu kwamba mimi ni mtu, nina maamuzi, nina cha kwangu nachokifanya. Unajua Kristo aliposema naenda kuandalia makao kisha nitarudi, Biblia iko wazi sana. Wakati mwingine unatafuta kuhide kwa sababu ya wale wanaokuzunguka. Kama unanielewa, wale uliokaa nao ukiona wakikusikia ukikisema hicho ni sawa sawa, unaona kama watakupiga mawe. Babangu angesema hata nipige mawe akinisikia ninazungumza Kristo. Sio kama unanielewa vizuri, kwa sababu ya vile nilivyozaliwa, vile nilivyokuwa, nikatumiwa na wajumbe na wajumbe na wajumbe na wajumbe wa kuzungumza ubaya wa huyu Freemason Caesar huyu na mke wake. No? Alafu anakuja anakuambia hivi, wewe mtu tu anataka tu akupe gari tu. Hilo gari wewe unalielewa? Akikumaliza damu yako huko. Eh? Serious. Sikuwahi kumwambia mke wangu hata hao wenyewe. Ajali yangu mimi nikaambiwa hiyo ajali Caesar na mke wake walikutengeneza. Damu waliitaka. Ile damu ile. Lakini au mtumishi mmoja huyo kutoka Kilosa akazungumza akaniambia, damu yako kwa sababu tu umemwasi Mungu, umeruhusu Top Radio kuingiliwa na Freemason, mpinga Kristo kaingia Top Radio, umemruhusu, ndio maana unapata mapigo. Lakini yote ilikuwa ni kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutengenezwa, unatengenezwa, unatengenezwa. Yaani mimi nilikuwa natengenezwa, napiga deshi asubuhi, mchana, usiku. Unajua deshi? Alafu kiniangalia unaweza kuamini mimi naweza kupiga deshi? Ha? Nikiingia kwenye redio, wewe unanisikiliza, lete sadaka yako hapa tununue luku. Unaona? Wanaleta sadaka, luku inapatikana. Alafu Mungu akawa wa ajabu. Kuanzia Januari nafikiri tunaenda mpaka leo hii, mpaka mwezi huo uliopita, najikuta nitakachokipata kitawalipa wale mishahara yao. Mimi sipaki hata ni change. Ila nikawa nayafurahia yale maisha kwa sababu najiona niko darasani, niko darasani, niko darasani, niko darasani. Mke wangu jana akaniambia, Steve, unaishi maisha sio ya kwako kabisa kabisa. Nikamwambia hili ni darasa mke wangu, ila linaenda mwisho wakati wowote, wakati wote linafika mwisho, wakati wote linafika mwisho. Jana kukaungua vitu kwenye redio mpaka nikawa najiuliza, what is this? Nini maana yake? Lakini kuna kitu kipya kinazaliwa, kitu kipya kinazaliwa, kitu kipya kinazaliwa. Nikaona kabisa hakuna dalili ya kuja kwenye ibada. Mpaka asubuhi naonana na fundi leo, kapata tu mtu rafiki yangu alikuja kwenye harusi, anipiga simu, Steve, nimekuja Morogoro bwana, nataka nikusalimie. Naondoka kwenda Dar, kaambia usiniache. Akanibeba Pia nikawahi kwenye ibada. Kwa hiyo unapotengenezwa, kama sio unapotengenezwa, unapotaka kuwa na maisha yako, usipende sana kubeba ukoo. Kama umeelewa? Usipende kubeba ukoo. Neno zito sana hili, hata mzazi wangu akilisikia anaweza akajisikia vibaya. Lakini I have to say, ukibeba ukoo utakulemea. Beba mke wako na watoto wako. Utaenda utafika haraka sana. Kama hujaoa, beba maisha yako binafsi. Usibebe ukoo. Mimi nilikuwa najaribu kubeba ukoo, nisiumize ukoo, nisiumize ukoo, yani ule ukoo ule niuendelee kuukumbatia, eh? Unaambiwa ukiweka huyu mtu akasikika umeharibu. Sasa ikafika sehemu nikasema sasa ngoja asikike inavyostahili, acha asikike inavyostahili kabisa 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 kabisa. Siku hiyo tunatoka Tanga, mke wangu njia nzima analia, mimi na drive gari, analia analia analia. Nikamwambia sasa hapa break yako, usiende kwenu, usiende kwako, usiende guest na usinipate Morogoro, nenda kwa Siza moja kwa moja. Akaniambia unaelewa tu kisema, nikamwambia yes, nenda kwa Siza straight. Alafu ukifika pale mwambie sasa bwana, naona kama ni kanyagio limetosha, ngoja tusikike inavyowezekana na tuanze maisha mapya. Namna ya kufungua moyo au namna ya kubreak ni kitu cha dakika moja tu, sio? Unanielewa eh? Ndani ya dakika moja tu ukiamua kuacha kubeba huu ukoo, unaojitahidi kubeba afu unakuumiza. Unajua afadhali ukibeba kitu ambacho kikuumizi, kinakuumiza. Yesu akasema jitieni nira yangu, maana nira yangu ni laini. Lakini mimi nilikuwa nabeba nira ngumu, haikuwa laini. Kuna wakati unaifikiria ina pretend kwako kwamba ni laini, lakini ukweli ni ngumu na ni nzito. Kikulacho ipotezea hapa hapa Mosi, usipeleke huko. Ishia hapa. Lakini kuna tafsiri hapo, kuna tafsiri nzito sana. Kwa hiyo nachoweza kusema na.